Hello.
Hello.
Vijana ya nani?
Vijana anatembea na sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio Sifuna.
Yes.
Na mkiona tumekuja usiku, usiku wa manane,
Tumekuja kusema ukweli. Na leo tumekuja kama tumefurahi.
kwa sababu new signing.
Yes. Yaani tumeanza new signing zimeanza kuingia.
Mimi nawaambia tu by the time tunafika mwezi wa 8,
Hey, Linda Mwananchi. Ah, itakuwa bwana imesaini watu wengi sana.
bado tujafungua chama.
Lakini
Watu wenye wameonyesha dalili ya kujoin.
na mwenye amejoin already ya Spika Moses Wetangula anaitwa Tim Wanyonyi.
Ndugu Tim Wanyonyi, yani anataka ugavana kule Bungoma.
Bungoma. Timu oye!
Oye oye, ni sisi na sisi Sifuna.
Timu oye! Ati si mimi ni sisi. Na sisi ndio Sifuna. Sasa Tim Wanyonyi already officially
Ameannounce na pia leo amekuwa ameshaanza rally ya kumarket.
ame rally yake ya kumarket Linda Mwananchi yenye inakuja Bungoma
Ameweka picha ya Sifuna hapa ati prezo na governor.
Prezo na ameweka ugavana. Tulikuambia timu kuja kwa timu.
Yes. Team kwa timu Linda Mwananchi.
Timu kuja kwa timu ya Linda Mwananchi. Na vile umefanya hivyo, tunajua ndugu yetu kutoka Mulima, naye tunamtarajia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenyu.
Mbi yenu, yani rally ambayo tunatarajia Western,
Kwa maombi yenyu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndugu yetu mahali huko utusikie.
Ndindi Nyoro
Jameni, tunakuomba.
anaenda kujiunga.
Ama tunamuomba, acha tumuombe.
Aje, acha tumuombe aje.
Ndindi Nyoro, tunakuomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenyu.
Ndio, ndio. Mwenyezi Mungu. Isipite tarehe 26.
Kama bado hujakanyaga ndani ya Linda Mwananchi, tutafurahi sana. Watu ya Mlima, unajua nyinyi watu ya Mlima, sasa sisi na nyinyi Waluya na watu ya Mlima wakishikanaga, uongozi yenye natokanga hapo.
Tena ni sure bet ya hatungoji tena ikai sana.
Hey. Ulizeni Kibaki alishikananga na kina what happened?
Wamalo, what happened?
Ilikuwa shilingi 20 mtihani. Sasa tukishikana huko namna gani?
Basi.
Eh?
Uongozi inakuanga sure.
Sure, very very sure.
Na mmeona pia Pauline Njoroge amesema mambo ya Jubilee kwanza tawe.
Tawe ameingia ndani ya Linda Mwananchi officially.
Mwananchi. Yaani nakwambia hii gari ni kubwa, na kama kuna chama inaenda kuwa na viongozi wengi young na ni wengi, Linda Mwananchi.
Alafu ni wengi ni chama ya Linda Mwananchi. Na unajua nini? Watu Kakamega MCAs wametoa leo press.
Ndio. Wamesema kwamba
Wanakuja, yani wako tu hivi.
officially wanakuja watakuwa kwa ile rally ya Bungoma.
Wanakuja. Bungoma itabeba, Trans Nzoia itabeba.
Na tumesikia ma MCA wa Turkana wameannounce already rally ya Kitale watakuwepo.
Wanakuja kila yani kila mtu atakuja.
We kama uko kwa timu ya Linda Mwananchi, uko wapi?
Unangoja nini bana? Unangoja nini?
Na mliona yule nominated nini huyo MP wa Yala Ole Sankok aliambia rais macho kwa macho akasema, unajua sisi ni wavukaji wa kuhamahama.
Yes. Ole Sankok.
Yani we are, walikuwa wanaitwangaje?
Na nimeona hata Cherargei. Demo, unaona vile aka anaongea. Amesema ati yeye ni Sifuna.
Amesema
Ati Sifuna hatuwezi kupea tena wananchi, ati tukupee pesa. Sasa inamaanisha ni nani?
anajua already Sifuna ako na wananchi.
Sifuna ndio president.
Sasa amesema Sifuna tusikupee wananchi tena tukupepe.
Tena utuombe pesa.
Na hao wananchi wenyewe ndio wamesema wanapea Sifuna.
Pesa. So
Yaani kila rally tukienda, we hata kama una pesa ng'ang'ana tu utumie Sifuna shilingi 10.
10. Imagine that. Na wewe Cherargei, tumia hata Sifuna 500,000, weka kwa hiyo paybill.
We tumia yeye, ni rafiki yako.
Kwani ni rafiki yako bwana?
Na tulisema tukiunda serikali yenye nakuja,
Wewe nawe utakuwa na kaslot kako, wewe lazima ukanyage Murkomen.
wewe paka tukutengea hapo, ndio dawa ya Murkomen.
Sasa wewe unaweza pewa hata UPS namna hii ucheze kama wewe. Sasa wewe Cherargei, ko sawa.
Sasa bwana Papa wa Roma,
Baba wa homa, nini wa Roma.
wa Homa, ndugu yako amekuja kwetu.
Ndugu yako amejua kwamba Linda bwana sasa mwenye alisema ati Western itai ati jeshika nani huyo?
Ijashika nani huyo akuje.
Kama ndugu ya spika amekuja.
Alafu sasa Atwoli anasema ati oh, ati Sifuna, ati hatuwezi support Sifuna, sa kidogo bibi yake.
Hey. Yo ndani.
Sasa nyinyi mnasema hamutaki Sifuna na familia yenu yote.
Hey. Hey. Enyu inata sasa unaona tumesema ndugu ya Weta amekuja kwa Sifuna. Bibi ya Atwoli amekuja kwa Sifuna. Sasa nyinyi mnasema namna gani kweli jameni?
Baba ya Weta.
Ako kwa Natembeya.
Wewe pumbavu nyinyi.
Wewe.